Huku mamilioni ya Wakenya wakijitokeza kutekeleza haki zao za kuchagua viongozi wanawataka kwa miaka 5 ijayo. Wakongwe hawa hawakutaka kuachwa katika kuhakikisha pia kura zao zinahesabiwa.
Zoezi naliona safi kabisa, sababu hakuna matata yeyote, tuko katika njia ya haki na tumesimama vizuri, uparidi mzuri na hatuna shida. Twashukuru.
Mimi nimejitolea siku ya leo nipige kura, nichague kiongozi ambaye tunawataka.
Kusema kweli nimechukua time kidogo, kwa sababu mwanzo ilikuwa hata hizi fingerprints zangu hazikutokea vizuri pale, ikabidi wafanye vile wezavyo. Mwisho ikabidi nipige na picha, ilipotokea kachekewa na ID yangu. Nashukuru ingawa nimechelewa kidogo.
Katika kaunti ya Kwale, mkongwe huyu wa miaka 102, Kasirimi Mwangome, aliwasili katika kituo cha kupiga kura cha shule ya msingi ya Mariakani Roman, wadi ya Mwavumbo, akisaidiwa na familia yake. Hali sawia ilishuhudiwa katika kaunti ya Kisumu, katika kituo cha kupiga kura cha shule ya msingi ya Kibwai, eneo la Kisiani. Mlinzi mmoja alimbeba mkongwe huyo hadi kituoni. Katika kaunti ya Narok, kituo kikiwa ni cha shule ya msingi ya Ole Sankale. Umri mkubwa haukuwa kikwazo kwa mzee huyu kutekeleza haki yake ya kidemokrasia.
Wapigaji kura, taifa letu la Kenya, mpige kura kwa amani na upendo. Watakaoshindwa ni wetu, watakaopata viti vyote kutoka president na parliament ni wetu.
Hii ni siku muhimu kwa Philip Ole Lemein, aliyehudumu katika serikali ya hayati Mzee Moi na hayati Mwai Kibaki, ambaye amewafahamisha wagombea kuwa wote ni Wakenya, wakishinda au washindwe.
Nimefurahi kuwa mzee mmoja aliyebaki katika wale walioenda Lancaster House.
Katika kaunti ya Kajiado, katika kituo cha kupiga kura cha Lemalepo mjini Kiserian, mkongwe huyu alieleza furaha yake. Kisa ni amani na hali shwari aliyopata wakati wa kupiga kura.
Si ni kufurahi tu, nimesagua na miaka mingi, lakini ya leo imenifurahisha juu hakuna porojo na hakuna shida. Na tumefurahi sana kwa sababu hakuna vita na hakuna porojo hata kwa laini. Tumesaguana poa na tukajiona tukiwa poa, hata sisi tuko poa. Na niliamusa watu saa 9 na niko na wasuhuda wangu na tumefika hapa saa 10 na kumefunguliwa 6 saa 12 na dakika 5.
Katika eneo bunge la Mathira, kaunti ya Nyeri, katika kituo cha shule ya msingi ya Sagana, shangazile mgombea mwenza wa UDA Rigathi Gachagua, Gladys Karaba, mwenye umri wa miaka 91, alikuwa mmoja wa wapiga kura. Kwingineko, katika eneo bunge la Rangwe, kaunti ya Migori, ajuza wa umri wa miaka 83 Rebecca Orimba hakuweza kupiga kura baada ya kifaa cha KIEMS kufeli kumtambulisha. Harriet Chimea, K24.